Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tafakari yetu tunaipata katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza aya 9 hadi ya 20. Ni habari za familia moja katika Biblia ambayo ilikuwa imeundwa na baba mmoja alikuwa anaitwa Elkana. Alikuwa na wake wawili. Mke wake mmoja aliyempenda sana alikuwa anaitwa Hana, na mke wake mwingine alikuwa anaitwa Penina. Hana, Mwenyezi Mungu alimfunga tumbo lake akawa hazai, na Penina akawa anazaa. Hana alipata manyanyaso mengi sana kutoka kwa Penina kwa kitendo cha kuto kuzaa, kuwa tasa. Alijisikia vibaya sana. Kwa nini nakuwa tasa, sizai? Kumbe utasa mwingine katika maisha si kwa sababu umetenda dhambi. Mungu mwenyewe anakuwa anahusika katika swala zima la kuzuia baadhi ya mambo yasije kwako kwa wakati fulani, wakati anakuandaa jambo ambalo ni kubwa zaidi. Na hapo ujifunze. Yamkini katika maisha yako kuna utasa umeingia kwako, kama utasa ulioingia kwa Hana kupitia kizazi chake akawa hazai. Utasa katika biashara, utasa pia hadi katika kazi, utasa hadi katika mahusiano, utasa katika shughuli mbalimbali. Vitu haviongezeki, huzai. Wenzako wanafanikiwa na unabezwa sana kwa kutokufanikiwa kwako. Wanakuambia, mbona sisi tumefanya 1, 2, 3 tumefanikiwa, kwa nini wewe ufanikiwe? Sasa utasa huu ambao unakuja katika maisha yako si kwamba umetenda dhambi mara nyingine, au una mikosi, au kuna mambo unapaswa kuja kuombewa. Hapana, vingine Mungu tu ameruhusu, na ameruhusu kwa sababu yake kubwa. Kuna jambo lako kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ameliandaa. Mume wake Elkana alikuwa anampatia sadaka za kutosha Hana aweze kutoa mbele za Mwenyezi Mungu. Ingawa alikuwa anatoa sadaka, lakini moyo wake haukuwa na furaha. Yamkini pia umejitoa sadaka nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, mara kwa mara unatoa sadaka, lakini ndani mwako una uchungu wa utasa. Huyu Hana hakuacha kumwabudu Mungu, hakuacha kumwomba Mwenyezi Mungu. Katika hatua zake za kumwendea Mwenyezi Mungu, akamimina moyo wake kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya utasa uliokuwa unamtesa. Alipata makwazo hadi kwa wahudumu wa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu ambao walikuwa ni makuhani. Walidhani kwamba amelewa, wakampatia kwa maneno mabaya sana kwamba aache ulevi. Yamkini hali ambayo uko nayo ndani mwako ya uchungu imekupelekea mpaka umetazama vibaya na viongozi wa dini, viongozi wako wa kanisa, kwa sababu ya tabia ya kuja kanisani mara kwa mara kumlilia Mwenyezi Mungu kile unachokihitaji. Usikate tamaa. Hana alipewa maneno mabaya, hakukata tamaa. Aling'ang'ana, alimimina moyo wake kwa Bwana. Kitendo cha kumimina moyo wake kwa Bwana, hata viongozi wake wa kanisa walikuja kumwelewa baadaye, wakasema, mama, endelea na hicho unachokitafuta. Na baada ya hapo kusimamia ule msukumo wake wa ndani, Mungu akaja akambariki, akajibu maombi yake. Umekwazika mara ngapi na viongozi wako wa kanisa kwa sababu ya kuwa mtu wa maombi? Umekwazika mara ngapi? Wamekuumiza namna gani viongozi wa kanisa kwa kwenda kutafuta ushauri na wakakufanyia mambo ya ajabu? Hata kama umeumizwa sana na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanatarajia, usikate tamaa. Yuko Mungu ambaye ameruhusu ile jambo gumu lije kwako, atakujibu kwa wakati wake.
Mimina moyo wako kwa Bwana katika nyakati ngumu ambazo uko nazo, yeye atakujibu kwa wakati wake. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.